Mwenyekiti wa chama cha Jubilee ambaye pia ni mwandani wa karibu wa Rais Uhuru Kenyatta, David Murathe, sasa anasema kuwa Wakenya wanapaswa kujiandaa na utawala wa Raila Odinga kama rais wa taifa la Kenya baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Katika mahojiano na KTN News, Murathe anasema kwamba wakati umewadia wa taifa la Kenya kumtunuku Raila kiti cha urais kutokana na juhudi zake za miaka mingi kupigania ukombozi wa kisiasa.
We think it is time Kenyans rewarded the long years of the struggle of Raila Amolo Odinga. They owe it to him. It's like Mandela. It's a Mandela moment. And we'd also like to tell him to be a transitional president who will then nurture young generation to take over in 2027. I personally, and this is not going to be misconstrued, I will vote for Raila Amolo Odinga to be the next president of the Republic of Kenya. Unless, of course, he decides not to run and he proposes somebody else. Unless, of course, him and the president have agreed. Nobody knows what they agreed inside that office of the handshake. Unless they've agreed not to run and back somebody like Matiang'i or Kalonzo, all right? For now, if he's running and we are going to go down to Mount Kenya, it is Raila Amolo Odinga.
Mtazamaji, tukiachana na hayo ya Murathe ni kwamba aliyekuwa